Natumai umefungua tena ukurasa huu wa UremboCorner. Ni vyema utaweza kupata kitu kizuri ambacho nimekuandalia siku ya leo. Leo nitaka nizungumze juu ya mkopo. Mkopo, mikopo, yeah. Kwa upande wangu mimi nashauri mkopaji ukope ukiwa tayari na biashara. Si vyema zaidi kukopa mtaji. Kukopa mtaji labda akupe bila riba, lakini zaidi zaidi anza kwa kiwango kile. Anza kama ni mtaji wa 50,000, tegemea na biashara. Anza kwanza, uone biashara, uone mzunguko, uwepo tayari kwenye biashara yako, ili fikia wakati uone kuna uhitaji wa sasa wa kuongeza pale, sasa ndio ukope. Na unapokuja kukopa, nashauri kitu kimoja: kopa kiwango kile kile cha uzalishaji wako. Nikiwa namaanisha nini? Kopa ile pesa iliyoko ndani ya mzunguko wako, pesa iliyoko ndani ya mzunguko wako. Kama unazungusha let's say 100,000 ndo mzunguko wako, ina maana usikope kwanza hela iliyoko nje ya, kopa hela iliyoko ndani ya ile biashara, yaani hela ambayo haitokusumbua, hela ambayo haitokupa stress. Mikopo inaharibu biashara, mikopo inarudisha nyuma, mikopo inafilisi, tena unarudi mara mbili mara ngapi ya ulipokuwa. Kwa hiyo unapokopa, kopa kwa akili, kopa kile kiwango ambacho kiko ndani ya faida, yaani ukope faida yako, kiwango ambacho hata ukifeli hakitokusumbua kwenye kulipa. Kwa hiyo unaanza kukopa katika mazingira hayo, unapanda taratibu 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 mpaka unafikia malengo. Usikope kwa sababu pesa ipo, kwa sababu mahala fulani wanakopesha, ngoja niende nichukue. Hapana, utaileta ile pesa, itakuja kukuta mzunguko wako ni mdogo. Sehemu kubwa ya ile pesa utafanyia vitu vingine ambavyo sio vya uzalishaji, itakusumbua kwenye kulipa. Asante.